Na polisi wanaendelea na uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji ya Monica Kimani juma lililopita, huku mfanyabiashara Brian Kassaine na mwanahabari Jacque Maribe wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Wawili hao walikamatwa hapo jana na kuhojiwa tena hii leo, huku polisi wakijaribu kubaini chanzo cha mauaji ya mwanamke huyo wa miaka 28.
Usiku huu utakuwa wa pili kwa mfanyibiashara Brian Kassaine na mwanahabari Jacque Maribe kusalia korokoroni wakisubiri kuwasilishwa katika mahakama ya Kiambu hapo kesho. Duru zinaarifu kuwa maafisa wa upelelezi watawafikisha wawili hao mahakamani na kuomba muda zaidi wa kuwazuia huku uchunguzi ukiendelea. Bunduki inayodaiwa kutumiwa na mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ya Monica Kimani, Joseph Kuria Irungu, kujipiga risasi inamilikiwa na Kassaine. Bunduki hiyo ilipatikana nyumbani kwa Kassaine baada ya maafisa kuvamia nyumba tatu za majirani na hata alikokuwa akiishi Irungu katika mtaa wa Royal Park hapa jijini Nairobi. Kassaine ni mmiliki wa bunduki akiaminika kumpa Irungu bunduki yake katika hali isiyoeleweka. Kwa mujibu wa polisi, risasi 50 zilizopatikana nyumbani kwa Kassaine zinawiana na ile iliyopatikana mvunguni nyumbani kwa Irungu. Kassaine na Maribe walikamatwa hapo jana na kuwasilishwa katika makao makuu ya idara ya jinai hii leo, walikotayarishwa kuwasilishwa mahakamani hapo kesho. Maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi ili kubainisha sababu ya mauaji ya mwanamke huyo wa miaka 28 aliyeuawa saa chache tu baada ya kuwasili nchini kutoka Sudan Kusini. Jamleck Maina, Nipashe Wikendi, Nairobi.